Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Nimeteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika jimbo la Kinondoni kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni katika uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Ni matumaini yangu kwamba wagombea wote watakaobahatika kupitishwa katika hatua zote za uteuzi watafanya kampeni za kistaarabu, watanadi sera zao vizuri na wataeleza kile ambacho wananchi wanakitegemea kuwafanyia. Ni bahati njema kwamba mimi katika jimbo la Kinondoni ndio mgombea ambaye ninagombea nikiwa natokea bungeni, kwamba nimekuwa mbunge na wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa miaka 5 na ninalifahamu bunge vizuri na nimekuwa mbunge wa jimbo. Inawezekana wakawepo wabunge wagombea ambao wameingia bungeni au wametokea bungeni kutokea viti maalum, lakini mimi nimetokea kwenye jimbo au uteuzi wa rais. Kwa hiyo mimi nimetokea kwenye jimbo la uchaguzi ambaye nimekuwa mbunge wa Ubungo, nimewatumikia wananchi wa Ubungo kwa miaka 5 kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Nimemaliza mkataba na wananchi wa Ubungo, nimeamua kuja kugombea Kinondoni ambako ndiko ninakoishi, ambako ndiko shughuli zangu na kufanyia. Niko Kinondoni kwa zaidi ya miaka 16 sasa. Kwa hiyo nimekuja katika jimbo ambalo ninafahamu changamoto zake, ninafahamu matatizo ya wananchi wa Kinondoni makubwa yakiwemo suala zima la mafuriko, miundombinu ya maji taka na ajira kwa vijana, akina mama na huduma kwa wazee. Kwa hiyo ninaahidi kwamba iwapo nitafanikiwa kuwa mbunge wa Kinondoni, Mwenyezi Mungu akipenda, nitafanya kile ambacho nilikifanya Ubungo kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Nimeacha alama Ubungo, nimejenga Ubungo. Kwa watu ambao wanafahamu Ubungo wanajua kwamba nimeingia Ubungo nikikuta miundombinu ya maji, asilimia zaidi ya 40 ya wananchi wa Ubungo hawapati maji. Leo zaidi ya asilimia 95 ya wananchi wa Ubungo wanapata maji safi na salama. Nimeingia Ubungo nikikuta baadhi ya shule zetu zikiwa ni chakavu, nimezikarabati kwa fedha za mfuko wa jimbo na baadhi ya marafiki zangu, akiwemo sana mzee wangu Reginald Abraham Mengi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, ambaye alinisaidia sana katika mchango wake wa kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo na hatimaye kunisaidia kuwatumikia wananchi wa Ubungo. Kwa hiyo ninaahidi kwamba nitawatumikia wananchi wa Kinondoni, Mungu akipenda, kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Kwa ujumla, bado mfumo wetu wa uchaguzi ni wa analogi, kwamba fomu zinakaguliwa kwa njia ya mtu kupitia jina kwa jina. Hatuko kwenye system ya kisasa kabisa ambayo ingeweza kusaidia labda fomu ikiingizwa kwenye mashine fulani inatoka ikiwa imeshakuwa tayari. Kwa hiyo lakini kwa ujumla pamoja na matatizo hayo ya analogi ya kuhakiki jina kwa jina na nini, mpaka sasa maafisa wanaosimamia uchaguzi wametoa ushirikiano mzuri tu, hasa kwa wagombea wa upinzani ambao mara kwa mara wamekuwa wanalalamika katika jimbo la Kinondoni. Nazungumzia katika jimbo la Kinondoni. Mimi binafsi nimepokelewa fomu zangu vizuri, zimejazwa vizuri na nimetangaziwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba nimeteuliwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Kwanza naamini kwamba vyama vyetu vyenye dhamira ya vinavyofanya mazungumzo vinaweza vikaendelea na mazungumzo na bado tukawepo na ushirikiano wa vyama, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunaruhusiwa ndani ya siku 21 mtu kujiondoa. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana tukasimamisha mgombea mmoja katika eneo ambalo tumekubaliana. Kwa hiyo naamini bado tunaweza, lakini mimi binafsi nikijitizama, nikijipima, nina uwezo wa kucheza huu mziki peke yangu, japokuwa napenda tushirikiane, napenda umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Napenda tuwe wamoja ili tuongoze sio tu jimbo la Ubungo, tushinde Kawe, tushinde sio jimbo tu la Kinondoni, tushinde Kawe, tushinde Ubungo, tushinde Kinondoni, tushinde Segerea, tushinde Mbagala, tuongeze majimbo kutoka 6 ya mwaka 2015 hadi 8 ya mwaka au 10 ya mwaka 2020. Kwa hiyo ndiyo dhamira yangu na dhamira ya wengi ambao tunagombea hasa kutoka vyama makini vya upinzani.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.